I am a man aged 32 years old, married to a 26 years old lady. We have tried to resolve this issue with my wife, but seems to fail. I want to hear people's views before I involve anyone in the family. The issue is my wife likes too much sex. She doesn't mind how many times we have it. Mhm. For her, she can go as far as doing every day. We both work and get tired, but still she will demand for it despite being tired. I've told her countless times I cannot manage this kind of lifestyle. I can only manage for at least two or three times in a week. Please, people, advise me because I'm thinking of maybe we just part ways as we seem not to have the same sex drive. My people, kindly advise. Huyu jamaa amechafua hali ya weather and it's something that I did not expect to receive certain message from a certain person, but because hii ni message imetumwa kwa Facebook, niko na si mbaya niilete on official so that we can see how many people are going to advise this man ama how many people are going to comment on this issue. But I decided as well kuwaletea zile comment ambazo zimeandikwa kwa hiyo post. So let me try to read three or four comments that ameandikiwa. Mm-hmm. It's really like this. Eh? Some have food but cannot eat. Some can eat but have no food. Another man's food is another man's poison. It's in every marriage. Is she giving it you every day? She should be glad. Some have to beg their own wife to get it. So unaona huyo alikuwa anamaanisha ne wale wenye wana chakula hawataki kukula na wale wenye wanataka kukula hawana chakula. So huyu jamaa kwa sababu bibi yake anataka kila siku, anafaa asikie raha, kwa sababu kunao wale ambao wanataka kila siku kwa mabibi zao, lakini mabibi zao hawawezi wakawaprovidia. You get it? If you don't get it, then don't. Mm-hmm. Another one amesemaje? Suppose it was in another way round. Would you life say so both should part ways? Oga, go and fulfill your marital duty the way women who have hyperactive husband have been doing without complaining. Shit. Amesemaje naye pia amesema nne huyu kijana light ingekuwa wasichana pia mwanawake pia wana complain wasipopewa hizo demand zao. Light wanaume wangekuwa wana complain pia wasipopewa hizo demand zao, yaani mwanaume angekuwa ya kila kitaka sex mwanamke hampei, je, angeenda kwa familia yake still pia akaenda akasema the same thing? So anafaa asikie raha kwa sababu mwanamke saya ndio anataka, but because most of the women huwa hawapendi sana sana, so ukipata mwanamke ambaye apenda sana sana, anafaa asikie raha, but kaka yetu yeye anasema hiyo kwake it's not good, eh? Just compromise cause her age is such demands as normal. Ameoa msichana mdogo na hiyo age yake inaitisha hizo vitu kama hizo, kwa sababu laiti angekuwa hataki basi angeoa msichana ambaye age yake imeadvance, amepitia vitu kama hivyo na labda hataki tena.